Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, Alfatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali? Na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Tiba na Siha. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed. Kipindi hiki kinakupatia fursa ya kufahamu mengi kuhusiana na afya yako, na kipindi hiki kinakujia kila siku ya Alhamis inapotimu saa 11 kamili za jioni, lakini pia unapata fursa ya kukitazama kipindi hiki kila siku ya Jumamosi inapotimu saa 2 kamili za asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na tunaye Sheikh Waziri, tulikuwa tukizungumzia vipindi vilivyopita dalili za uwepo wa majini, na umeweza kusikia mambo mengi na ameweza kuzigusia dalili nyingi. Leo sasa tutakuwa tunaangalia aina ya majini. Kama tulivyokuahidi, sasa tutachambua jini mmoja mmoja, tabia zake na namna gani anaingia katika mwili wako na vipi anaweza akatoka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nikuombe mtazamaji, kaa kwa utulivu, andika haya mambo muhimu na maelekezo kutoka kwa Sheikh, lakini utapofika mahali umekwama, tafadhali namba yake ni hiyo unayoiona hapo, usisite kumpigia ili ufanye mambo kwa usahihi. Na wakati mwingine unajua haya ni mambo ya kitaalamu, anaweza kukutajia dawa mbalimbali, lakini mchanganyo kama utakushinda, basi usiache kuwasiliana na Sheikh. Na kikubwa ambacho sisi Alfatah TV tumekikusudia ni kutoa sadakatul jariya kwenu nyinyi, ili na sisi tuwe na la kwenda kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala tulifanya kwa ajili ya umma wa Kiislamu. Tunafahamu fika haya mambo yamesababisha watu wengi kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na tukaona kuna haja ya kuleta njia ambayo ni nzuri na njia sahihi ili kuweza kutatua matatizo yetu. Na ubora wa Sheikh Waziri si mchoyo katika mambo haya, mashaallah. Anakuelekeza dawa, fanya hivi, fanya hivi, siku ya siku uweze kupata tiba na uache kukutana na matabibu ambao si wacha Mungu. Kila siku unanunua dawa, unakunywa dawa na unakunywa mpaka unaharibu mafigo na hakuna tija yoyote. Tumemweka hapa na Allah amlipe kheri kubwa ili kuwasaidia watu ambao wameshaumizwa. Na mimi ni shuhuda watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimtumilia, wanampigia simu, wanapata nasaha nzuri na maelekezo mazuri na dua mbalimbali, basi matatizo yao yamekuwa yakitatuka kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa na wewe usikae ukasema mimi nishajitibu miaka 20, miaka 30. Hii ni fursa kwako sasa kupitia kipindi hiki cha Tiba na Siha na kupitia uwepo wa Sheikh Waziri kuweza kumuomba Mungu tena na maelekezo ya kitaalamu, naamini matatizo yako yatatatuka kwa uwezo wa Allah. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Mzima wa afya?
Mshukuru Allah.
Sasa tuna shauku sasa.
Naam.
Hawa jamaa ambao wanatuhangaisha sisi hatuwaoni, wanatusarifu kwa kila mtu.
Ndio. Naam, naam.
Kwa kweli tulikuwa na wiki mbili za kujihesabu, nalo sina, lakini du hatuponyoki.
Allah tustiri katika zaidi.
Naam, naam. Lakini faraja yenyewe basi tuko na wewe hapo na tutaanza kupata maelekezo muhimu. Karibu sana.
Naam, tayeb. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa man wala. Leo barani miji yetu Tutazungumzia anwaul janni, yani aina za majini.
Naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala amewaleta viumbe hawa sawa sawa na sisi tulivyoletwa duniani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba hatukuwaumba binadamu majini na binadamu isipokuwa maabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndo tunao majini katika maisha yetu. Sasa tunataka tutambue aina za majini ambazo zinatusumbua katika maisha yetu. Sasa Sheikh Rashidi katika utaratibu ambayo ameweka mwanazuoni namba yake, ndio daraja hivyo hivyo inavyoenda mbele kwa wepesi wa huyo jini, kila inaenda mbele.
Naam.
Ushafahamu eh?
Naam.
Maana yake akianza namba ya kwanza, huyo anomuanza ni mkubwa zaidi na anakuwa kuliko anakuja mbele, kuliko anakuja mbele.
Tunaanza na magwiji yale.
Anza na waguie. Sasa leo tuna jini anaitwa jini la ashiki. Huyu ukisema tu watu washafahamu kwamba anazungumziwa jini gani.
Tayib.
Yani ashiki ni mapenzi, ni jini wa kimapenzi, jini mahaba, yanasema jini mahaba.
Jini mahaba. Naam.
Sasa jini huyu kuna kitu kidogo na ikatanbihi. Jini tabia yake ndio ashiki, lakini dini yake atadhihirisha katika tabia zake, na wapi yupo atadhihirisha kutokana na maneno ya mgonjwa. Sasa daktari mahiri ni yule ambaye atajua tabia ya jini huyu na dini ya jini huyu, kwa sababu ashiki ni tabia na hulka yake.
Naam.
Sasa kama itakuwa ni tabia na hulka yake, ina maana jini yoyote anaweza akafanya tabia hii. Yani hiyo ndo lengo la msingi la watu wafahamu.
Naam.
Jini yoyote anaweza akawa ashiki, lakini je, ashiki huyu yukoje? Ana dini gani? Na ameshambulia wapi katika mwili wa binadamu? Hili ndo la msingi zaidi kwa mtabibu na mgonjwa kulielewa. Bila kutokuwa hivyo atakwenda patu. Sasa shekhe akasema, wanuridu bi anwa'i jinni huna, tunataka tuweke anwani ama namna au anwani za majini hapa, ai nawihi min haithu talbisuhu bil insan, tutaweka aina ambayo kwa namna ambavyo wanavyowaingia watu, yani watu wanaingiwa, au min haithu awsafi, au kwa namna ya zile sifa allati ambazo kad tatabaqu alaihi wa ala ghairihi, zinaweza zikafungamana na huyu au na mwingine jini. Kisha Sheikh akasema waljinu la ashiki. Hapa lazima mtazamaji apige mstari mwekundu haya maneno. Akasema waljinu la ashiki, jini ashiki, unaita jini mapenzi, min akhtari anwai jini, ni katika majini hatari katika aina zao.
Naam.
Wa ashrasahum, na ndo wanashari zaidi. Wa ashaddahum tamassuka biljasadi, na wanatamakani na kukamata kiwiliwili kweli kweli cha mtu. Hapo tayari Sheikh Rashid. Wa hadha aljinni, jini huyu lahu asbabu lidukhuli, anazo sababu za kumwingia binadamu.
Nafahamu. Naam.
Sasa hapa kina dada wakae vizuri
Haingii bure bure. Naam.
na kina baba pia wakae vizuri, kujua kwamba kumbe jini huyu anaingia vipi. Tunajua huyu ni jini anuai ya shida sana, ina shari sana, na anapokikamata kiwiliwili anakikamata kweli kweli. Kwa nini anakikamata? Kwa sababu anasema huyu ni mke wangu, kwa nini aje mtu mwingine amuingilie mke wangu? Ndo pale mwanamume atapata shida ya kumwingilia mkewe, Mwanamke akiingiliwa ataumia, shifahamu, au katikati ya maingiliano moto utazima. Haya anayafanya ashiki. Na kama mwanamme yeye, basi mara jogoo hapandi mtungi, hasimami.
Mm.
Na kama atasimama atakadhfu sari, atakojoa mapema kabla muda,
Au mwanamke ataingia kwenye siku zake,
au siku zake, au kumtoa damu. Yani kufupi, yeye ana kitu kinaitwa ghira, ndio kitu kinachosumbua zaidi. Yani kitu kinachomsumbua jini huyu ni wivu, ndio kitu kikubwa ambacho kinamweka katika mwili wa binadamu kwa muda mrefu. Wivu,
unakula kitu chake.
kula kitu chake.
Mm.
Sasa sababu zipi zinapelekea jini huyu aingie? Sababu ya kwanza, kashfu laurati fil baiti, kukaa uchi ndani ya nyumba yako.
Mm.
Kama mzee wewe unabia uchi uchi ndani ya nyumba.
Na hapa niseme na vijana hasa wa kileo, vijana hawa 2000 hawa
Naam, naam, naam.
wao huona raha yale mapenzi yale, mtu awe katika aina hiyo, anataka mwenzake amtembeze chumba kizima hana nguo, kumbe mashaka yenyewe ndio haya.
Akasema duna dhikrillahi taala, kwa sababu bismillahi alladhi la ilaha illa huwa, hapo ndo umevua nguo dua hiyo. Je, unayo? Iwe unaranda uchi, unayo?
Kwa hiyo Sheikh Waziri unataka kuniambia hivi?
Ukipiga dua alhamdulillah, hamna shida, dua hamna shida.
Okay, sasa nimekuelewa.
Lakini kama huna dua
Nishakuelewa. Usijaribu.
usijaribu hivi vitu. Wadhalika fil ahwali alatiya, kwa haya ya hali zifuatazo.
Mm.
Hali gani ambazo zinatokezea kwa mwanamke na mwanamme?
Mm.
Anasema an tukhaffifa almar'a min thiyabiha, ni kuepesisha ama kupunguza mwanamke nguo zake. Akashapunguza nguo zake, watakif amama mirati, halafu anasimama mbele ya kioo.
Mm-hmm.
Wanawake wengi wanapata mashetani hivi,
Mm.
anavua nguo halafu anasimama kwenye kioo. Sheikh Rashid unamwambia bwana njoo bwana, huku mke wangu tuondoke, basi yuko kwenye kioo pale sana wari
Mm. Mm.
wale waliolewa wanaacha kwa sababu ndio maisha, lakini wari wana mambo haya watu wa mjini. Kisha akasema fi hujrati, katika chumba. Haijaishia hapo, watasiru dhihaban wa iyaba, sasa anatembea huku na kule, au kuwa anajishebedua na kujitazama, vipi buno lipo, tafu lipo, hivyo
Naam. Mm. Kumbe jamaa yuko kwenye kikona naye anauona mzigo.
jamaa anaona mzigo
Ya salam.
sawa. Mustaaridatu libadaniha, anajishangaa mwenyewe vile alivyoumbwa mwili wake.
Mm. Kumbe mie ndio huyu.
Mie ndo mie asha.
He, he. He.
Anasema mujabata binafsiha, anajistaajabishia. Wakad yakunu hunaka min aljinni amir, kumbe huko yuko jini anaitwa amiril baiti, sawa.
Mm.
Au tariqi. Tariqi, nitakupa mfano mmoja ufahamu.
Naam.
Unaweza ukapita nyumba, umepita nyumba nyingi, lakini kuna nyumba moja bana, ukawa unasikia mchuzi wa rosti,
Naam. Mm, mm, mm.
ukasulia kidogo na njaa ulionayo, jamaa anaunguza huyu.
Ndio.
Sasa yule ndio tariqi, yani kapita katika nyumba zote, lakini ilipopita nyumba fulani akaona do, wacha nitungulie.
Eh. Kasikia viudi fulani hivi kisha vijimambo.
Huyo ndo tariqi, anakuvamia sasa kwa namna vile ulivyo.
Mm.
Kapita nyumba nyingi, lakini alipopita nyumba fulani kuna binti hivi humu, akapiga hodi shetani.
Ndio.
Sawa. Kisha akasema waman yaraha, ambaye atayemuona yule shetani yule mwanamke, fayujabu biha, sasa atapendezeshewa shetani,
Mm. Mm.
wayataashikuha, kisha ndo atampenda. Umetafuta mwenyewe tatizo hili.
Ameshangaika mwenyewe umetafuta.
Mm.
Na hili kama yuko anaangalia hichi kipindi basi atasema kweli.
Naam.
Haya, pesa hii uende ukatumie skuli eh? Asante mama.
Mama mdogo, nataka na mimi niende skuli.
Mpumbavu mkubwa, hizo kazi za ndani ushazimaliza, hata unataka kwenda skuli?
Nishazimaliza.
Ulikuwa umwambie baba yako kabla hajafa akupeleke skuli. Mbona kumwacha tu akafa? Yule alijua kuwa wewe huna hadhi ya kwenda skuli. Pumbavu, nenda ndani huko.
Ngalikuwa baba na mama leo kwa yasingenikuta kila siku manyanyaso.
Aha, unasemaje? Nikwambie kitu Aiman. Nahisi kama ulioniwashia moto ndani ya moyo wangu na unaendelea kuniunguza ndani kwa ndani. Mimi nilikuwa nakuvutia pumzi tu wewe. Unalilia nini na utozobi wako? Sasa nenda zangu bila
Wifi, wifi. Usifanye hivi mtoto.
Ramda nisirudie, lakini kama kufanya ndo nishafanya. Kunya moto basi niungue.
Wewe hujui kama mtoto yatima huyu? Kama mtoto wako wewe ukamkuta anadhalilika kama hivi utaridhika wewe? Usimfanye hivi mtoto, elewa kwamba leo kwake, kesho kwako.
Kutokuwa na wazazi haimaanishi kuwa ndio chanzo cha kuishi kwa manyanyaso na masimango. Kila mtu ana haki ya kuishi kwa furaha na amani hata ikiwa hana wazazi.
Wanawake wengi hizi ndio tabia zao, kwa sababu mimi kazi imeanza zamani.
Naam.
Ina maana kuna watu wanaweza kaja nikamwambia ona hivi na hivi na hivi, sasa ulijuaje? Ndio ndo wako hivyo.
Mm.
Na mtu ataona kuna watu, sasa kuna watu kama ndio tabia zao na hawajapata mashetani, waache hivyo vitu, watakuja kupata maafa makubwa sana.
Mm.
Kisha akasema naumu rajuli, kulala mwanamme awil mar'a au mwanamke, khasatan fi ayami saif, zaidi siku za jua kali au za joto, bithiyabi khafifa, kwa nguo nyepesi, wa abadani aria, na mwili wake uko uchi. Jua kali imekirindanda, unasema acha nilale uchi, hiyo ni tatizo.
Ah, Sheikh bana. Waswahili wana msemo mmoja hapa ndio kidogo unaanza kunitisha. Waswahili wa pwani wanasema ukiolewa hulali na nguo. Sasa naona madhara yake hayo.
Lakini akasema wa bighairi dhikri llahi kabla naumi, ikiwa umesoma dua sawa, lakini kama hukusoma dua tayari hilo ni maafa, utapata shetani ashiki
Eh, mm. Mm. Naam. Mm.
bila matatizo naye.
Mm.
Kisha akasema dukhulil khalai lilghusli walistihmami duna dhikri llahi taala, kuingia chooni kukoga bila kusoma dua, una uwezekano mkubwa sana ukapata shetani ashiki. Na hawa ndo mashetani wengi. Kuna watu wengi juzi kati tu hivi ile na maeneo ya Muungani, yani kuna binti mdogo sana, yani huyo baba akiingia chooni mpaka unasahau. Na nikamwambia huyu akiingia chooni mpaka unasahau. Kwa nini? Tulijua katika namna uliposomewa na shetani aliyekuja pale, tukajua huyu ni shetani fulani. Na akasema kweli shehe, umesema kweli. Nikamwambia kuanzia leo choo kisomewe. Utajiuliza Sheikh Rashid, choo kinasomewa vipi?
Mm.
Tutakuja kufika mbele tukija kuta tukimwangalia jini anaitwa Khadim al-Hammam, jini wa chooni, tutakuja kuona.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sababu nyingine inampelekea binadamu amwingie, jima'u rajul ahlihi, ni kupata chejio mke na mume, yani tendo la ndoa, duna dhikri llahi ta'ala, pasi na kumtaja Mungu kabla aljimai, kabla ya tendo la ndoa.
Naam.
Ukiwa mzee hujui dua ya tendo la ndoa, shetani anakuingilia. Yaani kama mwanamke atapata shetani na kama mwanamume atapata shetani huyu. Kisha akasema naumu fi makani wahdahu munfarida. Hapa ndo tunazungumza na wale wanajifanya mabouncer wale. Kuna watu wanajifanya mabouncer. Mabouncer vipi? Naumu fi makani wahdahu, kulala mtu sehemu peke yake, bonge la jumba, sasa mimi peke yangu, mimi bouncer. Shekhe, utapata jini ashiki. Alikuja mzee mmoja ana miaka mingi kidogo kwa umri, nikajaribu ana jini ashiki, nikajaribu kutaja dalili, hizo sina hiyo, hiyo sina hiyo.
Mm.
Basi nilipofika katika dalili ya mwisho akaniambia, hapo kweli shehe, hapo nipo kweli, na mimi nilikuwa ndo kaida yangu. Sasa baada ya kaida kaa nalala, nikawa naota sasa tena, mara niko na mke, niko hivi vitu kama hivyo, nikawa naona tena, nikawa tafuta ndio mara nikachelewa kuoa tena mimi.
Mm.
Sasa ukilala peke yako sio uslubu na sio dini. Sasa tena wewe kuna watu wale vijana unaambiwa weka lindie jumba langu hilo. Tunasema mimi nina jumba kule Mbweni nimepewa funguo. Shehe, utapata jini. Tafuta mwenzako akakutie kampani pale mwe pamoja. Yaani usiwe peke yako katika kulala, kwa sababu jambo kama hata mtu sasa alikataza kwamba mtu asiende safari peke yake, wala asiende wawili au watu watatu, kwa sababu mazingira kama haya yanaweza kutokeza.
Mm.
Hata wewe ukiacha shetani, wewe mwenyewe utatokezwa na jambo lolote pale, hauwezi kujitetea.
Naam.
Sasa si vizuri kulala nyumba peke yako.
Mm.
Sasa haya yaliyozungumzwa hapa, ukiwa nayo basi jiandae kupata shetani ashiki, au kama unayo hujapata shetani, achana nayo. Ndo mara hivi vipindi sema, bwana alivyosema hapa mimi ni hivyo, achana nayo, badilisha mfumo wa maisha.
Mm.
Au leti kama huwezi kufanya lazima ufanye, basi usisahau kutaja dua.
Naam. Tayeb.
Sasa akasema asbabu iktirani bil insan, sababu sasa ambazo zinakuja kwa binadamu, kwamba ni sababu gani sasa mpaka mimi nataka kumwingia binadamu. Akasema alubs laadi, kwanza mwingio wa uadui. Sawa, eh? Shetani huyu anakuja pia katika mwingio wa uadui.
Mm.
Anasema mimi nataka nikamfanyie uadui fulani tu, ndio nakuja pale kwa sababu ya uadui.
Mm.
Huyu anaweza akawa hana pengine yale, hana yale yaliyopita nyuma, hana yale, yuko vizuri, lakini ndio shetani kaja kwa ajili ya uadui.
Mm.
Wewe si umeolewa, utaona kama utakaa, au wewe si umeoa, tuone utakaa nayo huyo mke. Alubs aladi anakuja kwa ajili ya kuchupa mipaka na uadui mkubwa. Sawa. Kisha akasema asihir, jambo nyingine ambalo linamleta yeye ni uchawi, kwa sababu anasema kad yadkhulu aljinni albadan an tariqi sihiri, jini huyu ashiki anaweza akaingia katika mwili wa binadamu katika njia ya uchawi.
Mm.
Sanaa li sahibi aljasadi, ambayo amefanyiwa yule mgonjwa. Nakupa jini wa kichawi, lakini atachokuja kufanya ni ashiki.
Mm.
Sasa hapo ili kuweza kutibia, urudi katika jini khadimu sihiri, ndio utaweza kumtibia huyu. Maana mwende hivi ende hivi, ina maana hiyo asihiri, uchawi.
Naam.
Na akasema hapo, naweka mstari mwekundu, anasema wa hadha an-naw' min al-jinn al-ashiki, aina kama hii ya jini ashiki wa uchawi, alladhi yudihi sihir, ambaye anatekeleza uchawi, min akhtar al-anwa'i, ni katika hatari ya aina ya uchawi wa jini. Wayajibu an yuhariba bil ilaji aljini al-ashiki wa ilaji sihir. Umeona hapa, lazima ili upambane naye, utapambana naye kwa aina yake na utapambana naye kwa matibabu ya uchawi. Lazima uambatanishe vitu viwili, kama sanubayinuhu insha Allahu taala, kama tutakavyokuja kubainisha Mungu akipenda mbele.
Hapo shekhe, kuna nukta moja ulikuwa umeizungumzia, ni kuto kuingia, unaweza kumpata au kukumbana na jini huyu kuingia chooni pasipo kusoma dua.
Naam, dua.
Huwa tunasikia mashekhe pia wanasema chooni hutakiwi kuingia kichwa chako kikiwa kiko wazi, hata kwa mwanamme ufunike kichwa. Hili likoje?
Hili itabidi tulifuatilie kiundani, alafu tuje tulijibu vipindi vitakavyokuja mbele baada ya kuwa tumeliendea ndipo zaidi.
Naam. Naam. Inshallah. Naam.
Kisha akasema hubbul adha. Huyu sababu yake nyingine hubbul adha ni kuja kuuzi tu. Unapiga chejio hakipo, unafanya tendo la ndoa na mkeo na muondosha network.
Mm.
Yani yeye ni hubbul adha, anakuja anapenda sana mauzi, yani ndio tabia yake, yani kuuzi watu. Akasema wa min ajabu anwa'i jini al-ashiki, katika maajabu sana ya huyu jini huyu, yaltabisu bil insani, ambaye anamuingia mtu, limuwafaqati al-insani shaitani fi hadafi tabi. Yeye mara nyingi huyu bwana anaafikiana pia na tabia za mtu. Hata wewe una jini ashiki, tabia zako atazibeba na yeye kwa ajili ya kuipeleka pale katika ile ndoa. Anafanya cooperation.
Mm.
Kwamba unaweza kukaa hivi, mwanamke tayari ana jini kichwani, akanafanya mambo ambayo ni tabia yake yule mwanamke, lakini kumbe ndani yake ana jini.
Mm.
Na ndio maana wanawake wengi sana wanakuwa wanaachwa katika ndoa kwa jini huyu. Akasema fahunaka unasun yuhibbuna sharra wal adha, kwa sababu wako watu wanapenda sana shari na mauzi, lilakhirina, kuwauzi wengine, kama yuhibbu salihina lkhairi lighairi, kama vile wanavyopenda watu wema kwa kuwatakia kheri watu wengine, na wao hawa wanapenda shari kama watu vile ambavyo wanavyopenda shari. Ina maana yeye anakuja pale kwa ajili ya shari. Mimi nahakikisha huyu mke anamuache, nahakikisha anamuacha mke, sawa eh?
Mm.
Sasa alamatul jinni la ashiki, sasa alama sasa naye jini ashiki, tushazungumza kote kule. Sasa mimi naye kuna alama gani ambayo alama hii itakuwa kwake yeye yule jini kwamba yupo? Akasema alghaira ama ghira, wivu. Sasa hapa ndo mtu aelewe maneno haya, halafu afahamu anapambana na jini gani. Akasema faljinnu ashaddu ghaira, jini ana wivu zaidi kuliko mtu. Yaani wanawake wasije wakajidai sasa wana wivu, yaani hawawakutii majini.
Kwa hiyo pamoja na wivu wao na akiwa na jini huyu basi ndio hapakaliki, hapatoshi.
Ndio ile tabia ana copy pale na ile tabia.
Naam.
Basi akasema minal insi, kuliko mtu.
Mm.
Wa huwa la yafahamu maana alhubbi dhahir, kwa sababu yeye hafahamu maana ya mapenzi tahir yalosafi naqi. Kama annahu la yafahamu lughata alhubbi, kama vile ambavyo haifahamu lugha ya mapenzi illa bimaana wahid, yani mapenzi yeye anafahamu ni neno moja tu, huwa maana, ina maana mapenzi ni tamliku, ni kumiliki.
Mm.
Yeye anafahamu maana ya mapenzi ni kumiliki, azuie walistihwadhi, na kuhozi, yani ni kumiliki na kuhozi.
Azuie pale.
Wa huwa yabdhalu fi sabili dhalika, hali ya kwamba sasa anatoa njia zake zozote ahakikishe mwanamke anamiliki na anamuhozi.
Hapa shekhe, tena na shauku niulize, tunajua kifo kinatokana na Allah, lakini wako wanawake wanaogopwa.
Naam.
Alikuwa na mume wa kwanza kafa,
Ndio
Akaingia wa pili kenda na maji.
akafa.
Watatu kenda na maji. Wanne watu wanaambizana na shetani yule ana jini. Kuna.
Hii tulijaribu kama mnakumbuka kuzungumza mbali sana, haina mnasaba sana na uhakika kwamba yule mwanamke ana jini, lakini tulizungumza kule katika uchawi ule wa sihri tatili ziwaji, tukasema kama maisha yatakuwa magumu, yani kama mtu utakuwa ashadda sihiri, uchawi kama utakuwa mgumu au mkubwa, basi mwanamume anaweza akapata maafa yakiwemo ya maisha na hata kupoteza maisha katika mazingira ya kitatanishi tatanishi, anaweza akapoteza maisha.
Mm. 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 Mm.
Dakika mara nyingi mwanamke anakuwa yeye hajua na nini, lakini wakati mwingine pengine ana sihiri kubwa sana, yani kuna sihiri aswadi kubwa kweli kweli imemtamakani katika hilo.
Mm.
Lakini zaidi nalo tutakuja kuliangazia kiundani zaidi, kwa nini inakuwekwa hivyo.
Mm. Sheikh Waziri, najua msingi wa hili darasa kwenye jini ashki hapa kuna mambo mengi sana
Naam,
na nataka hapa tutulie, tuwe na utaratibu mzuri, kwa sababu mimi naamini pia kuna watu wengine posa zikienda tu mtu anataka kutoa mahari kitu kinakatika. Kwa hiyo hapa nataka tutulie, tuchambue kila kipengele.
kila kona.
Kwa hiyo leo nikuombe leo tusitie hapa, wiki ijayo sasa tuje tuzame zaidi ndani inshallah.
Naam, wallahu a'lam. Basi inshallah kheri, jazakallahu khair.
Asante, nakushukuru sana. Asante. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, ni matumaini yangu kwa kweli umefaidika vya kutosha kwenye kipindi hiki cha Tiba na Siha nikiwa naye Sheikh Waziri. Kwa kweli Sheikh Waziri ni tunu kwetu sisi, na hii ni fursa na neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Tumtumie shekhe ili kwa kweli tupate wepesi katika mambo mengi ambayo huenda haya yalitupeleka kwenye shirki. Unaweza kuwasiliana naye kwa namba ambayo unaiona hapo kwenye skrini yako, utapata ufafanuzi, utapata maelekezo mazuri na utapata huduma mbalimbali kwa ajili ya tiba. Sina la ziada, mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.